Zitakuwa bayana siri.
Naitwa Hussein Ramadhani Kuzungu, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma. Hili swala la mmomonyoko wa maadili ni pale ambapo watu hawataki kusikiliza mawaidha ya dini zao. Iwapo kila mtu atasikiliza dini inasema nini na atajua mabaya na mazuri, huu mmomonyoko wa maadili, hasa hii swala la mambo ya ngono na nini ambazo sio halali yasingekuwepo, lakini kwa sababu watu hawataki kusikiliza, na ukifungua hata TV haangalii mawaidha au sala, haangalii hayo, wanaangalia mambo ya ajabu ajabu. Sasa kwa uhakika kama alivyosema shekhe wetu wa mkoa ambaye ni msemaji mkuu katika mkoa wa dini ya Kiislamu, ameeleza mambo ambayo yako wazi kabisa, ni kwamba hali hii tayari viongozi wenyewe wa dini au sisi viongozi wa dini tunakemea na kusema wazi kitu kibaya na kizuri, lakini hatuwezi kumkamata mtu na kumfunga pingu. Lakini bahati nzuri serikali kwa maana uongozi wa Dodoma unathamini sana dini, unathamini sana, unatuheshimu sana BAKWATA. Tushapeleka taratibu hizi na malalamiko yetu, wameshafuatilia mara nyingi, lakini ndio maana unaona uwizi bado upo, ulevi bado upo, kwa sababu watu hawaelewi nini cha kufanya. Lakini tunaiomba serikali yetu tukufu, kama alivyozungumza shekhe wetu wa mkoa, basi waendelee kutusaidia. Sisi hatufurahii kitendo hiki, na haya masuala hayafanyiki ndani ya msikiti, ni barabarani nje upande wa pili wa msikiti, lakini sio ndani ya msikiti. Kwa hiyo naomba tafadhali watu waelewe hilo kwamba haya hayafanyiki ndani ya msikiti, na hatuna uwezo wa kwenda barabarani kuwakamata watu, lakini tunaendelea kuwaasa kwamba kitendo wanachofanya sio kizuri. Kwa kweli hatujagonga mwamba, serikali inaendelea kutusaidia, ila basi wale wanaona wamepata msukosuko, wengine wanaondoka, wengine wanarudi. Yani imekuwa ni mahali ambapo sasa watu wanaona ni kitu cha kawaida. Tunaiomba serikali yetu hasa mbele ya misikiti au makanisa wasiruhusu kujenga maloji. Hizi loji hizi ndio zinatuletea matatizo. Watusaidie wamilikishaji wa ardhi wasiruhusu kuweka maloji. Ikiwezekana basi hizi loji ambazo ziko mbele ya misikiti au kanisa zifungwe.
Ni kwa majina anaitwa Ustadhi Abu Afan Uthman Salim. Kutokana na kadhia ilikuwepo hapa jiji la Dodoma, kama alivyoeleza shekhe alivyotueleza kuwa mmomonyoko wa maadili umekithiri hali ya kutosha, hali ya kuwa imekuwa sasa ni kero katika jamii. Lakini niseme tu kwa mamlaka ambayo ni serikali, wao wanao uwezo wa kulidhibiti hili kwa namna yote ile, kwa sababu sasa hii imekuwa ni iko waziwazi mpaka sasa hata watoto pia wanaona majambo haya yanafanyika hali ya kuwa si kawaida na si culture yetu sisi kama Watanzania, lakini ni jambo ambalo kwamba linakera na linaudhi, si katika Uislamu tu, hata katika dini nyingine pia. Hili ni jambo ambalo kwamba linakera kwa sababu si jambo linalopendeza, kwa kuwa mamlaka wapo ambao kwamba wanaweza wakalisimamia hilo na wakaliondosha, kwa sababu sasa imekuwa ni desturi, wakikamatwa wakipelekwa huko, baada ya siku mbili tatu wanarudi tena, na sidhani kama serikali wanaweza kushindwa kulidhibiti hilo. Ni mikakati tu iwekwe, na hata majirani ambao kwamba wapo karibu na hiyo gesti pia nao wanaweza wakasaidia pia nalo hilo jambo la kulikemea, na si watu tu waseme tu, lazima viongozi waseme, hata jamii pia inatakiwa ilikemee kwa juhudi zote na kwa namna yote ile. Kwa hivyo sisi kama Waislamu wa dini ya Kiislamu, waumini wa dini ya Kiislamu, tunakemea sana jambo hili ambalo kwamba linatuharibia mpaka vijana wetu pia. Vijana wetu wanaiga tabia mbaya ambayo kwamba inatusababishia matatizo. Ukitizama hata katika maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba azina yurithu alfaqra, zinaa hurithisha ufakiri na pia hupunguza umri.
Na si kwa yule anayezini tu, hata ile jamii iliyopo pale inapata madhara hayo. Si kwa yule anayezini tu, hapana, hata wale waliokuwa wanaliona lile jambo kisha wakalipuuzia, wakaona shauri lao, pia nao utapata madhara pia. Yaani mtaa mzima unapata madhara kwa hilo, umri wetu utapungua, na kisha vile vile riziki hatupati kutokana na dhambi hii kubwa ambayo kwamba Mungu haridhiki nayo, Mungu anakasirika kwa hilo. Kwa hiyo anafika mahala madhara ya zinaa ni makubwa sana, achana na maradhi tu yalivyoenea, madhara ya zinaa ni makubwa na ni mengi mno. Kwa hivyo tuunganishe nguvu ya pamoja, Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini, wote walikemee hili jambo ili Mwenyezi Mungu atunusuru na hii kadhia insha Allah.